Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Nimemsikia Mwakajoka lakini wanalalama kule, tunaona uchaguzi utakuwa wa haki na uhuru. Wananchi wamewakimbia, wameona huku tunakokwenda tutaharibu vizazi vyetu kuto kupata maendeleo. Ngoja tukiunge Chama cha Mapinduzi ili tusonge mbele. Na niwapongeze wale ambao tutawapokea leo. Hiki chama ni cha wote. CCM ni chama kikubwa. Ukiingia leo utafikiri umezaliwa huko. Najua tulipo hii Chipaka mnalinga kwa sababu mna diwani.
Ndio.
2015 kulikuwa hamna diwani. Mlikuwa na sharubaro mmoja kazi kujirusha kwenye mtandao. Akaacha kazi ya kuchenji kwacha, akaanza kupambana na serikali. Akaacha kazi iliyomleta kuwatumikia wananchi, akaanza kupambana na serikali. Mwisho Chipaka hii hakuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Kuna viongozi aina mbili. Kuna kiongozi amekuja kwa ajili ya tumbo lake. Kuna kiongozi amekuja kuwatumikia wananchi. Na niwaambie ndugu zangu, swala la kuwatumikia wananchi sio kugawa fedha. Kwa sababu nikikupa 2000 leo haitakutatulia chochote kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini nikileta shule leo itakaa mpaka wajukuu wako watasoma hiyo shule.
Ndio.
Ila 2000 utakula leo. Si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo tukishakuwa watambuzi wa namna hiyo, mimi nazungumza kama mlezi wa kata hii, nina asilimia 1000, hakuna mtaa tutapoteza.
Ndio.
Kata ya Chipaka, jimbo la Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe.
Ndio.
Na hapa waliweka ni chimbo yao. Sasa hivi wameacha kazi za kufanya, wanalalamika kwenye mitandao.
Ndio.
Wanamlalamikia mkurugenzi. Wakati mkurugenzi hayupo huko, wala mkurugenzi sio mpiga kura. Wasubiri kwenye box tutakalopiga kura tuone nani atashinda. Na bahati nzuri uchaguzi huu ni wa huru na haki. Kwa hiyo kila mtu ataangalia kwenye box, ana wanachama wangapi waliompa kura, ana wananchi wangapi wanaokubali. Kwa hiyo mimi nataka nimpe salamu Mheshimiwa Mwakajoka, aache kutapatapa huko. Chama chao tu kimewashinda, wamegawana vipande vitatu. Issa na chama chake, Mwakajoka na chama chake, na Boni Mwakibolwa na chama chake. Wanailaumu CCM bure. CCM inaamua kuungana. Hiki ni chama kikubwa, hii sio sakosi. Nishazoea kusema. Hiki ni chama kikubwa ambacho kinapenda watu wote, kinapenda wananchi wake, ndio maana kinaleta maendeleo. Miaka 4 sasa hivi tunayo. Maisikia mji wa Tunduma una maandamano? Kwa sababu wanaoongoza Tunduma waliochaguliwa Chama cha Mapinduzi wana akili sawa sawa. Ukiona mtu anaandamana lazima kampime akili. Mtu mwenye akili timamu ameishi hapo, amejenga hapo, anafanya biashara hapo, hawezi kuandamana. Lazima atakuwa na uchungu na familia aliyoiacha nyumbani, atakuwa na uchungu wa biashara anazozifanya. Ukikuta mtu anaandamana hana kazi ya kufanya. Na ndio maana haujaikuta tajiri kaandamana. Tajiri analinda mali zake zisipotee. Sasa ndugu zangu wale walijaza vibaka wengi, wakawa wanatamani mali za Tunduma ili wakale na watoto wao. CCM oye! Naongea haya kwa sababu kuna vyombo vya habari, ili wakawaambie na wenyewe watasikia.
Amina.
Waache propaganda. Tunduma wamedanganya vya kutosha, sasa wameshituka. Kwa hiyo kama wanalima wakatafute mashamba ya kulima sawa sawa. Kama unakatisha kwacha, waendelee kukatisha kwacha sawa sawa. Wasifanye siasa za history. Unajua wenzetu wanakumbuka 2010 na 2015. Wamesahau watu wamebadilika na kuna watoto wengine wamezaliwa.
Wameona faida ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi hata wale vijana wao wanaita Red Brigade wale ambao walikuwa wanaita fujo kwenye mji huu, kila mtu amewakimbia kina Mwakajoka, anasema hapana, niendelee kufanya kazi zangu za kuniletea kipato, kwa sababu unakuta kijana anatumikishwa vibaya, anavutishwa bangi, analeweshwa pombe, anaingia barabarani, akipata matatizo yanabaki ya kwake na familia. Ona raha tulivyokaa miaka 4 hii. Ukitoka hapa Tunduma iko salama, unarudi Tunduma iko salama, vibaka hakuna maisha, wa kila mtu anafanya biashara yake vizuri, maendeleo ya mji huu yanakuja. Sasa hivi tunakuja kupata majengo yote tunaweka takti lami na mataa. Wananchi watachagua, je, wanachagua maendeleo au wanachagua maandamano? Sasa wananchi wa Tunduma sasa hivi wameshituka, na ndio maana kina Mbowe wakati wametoa wito wa maandamano, wasema tarehe fulani ni maandamano, hakuna mwananchi wa kuandamana, kila mtu alikuwa na shughuli zake, kwa sababu kila mwananchi amejua tulidanganywa cha kutosha. Sasa wale wenzetu wamepewa halmashauri miaka 10, hakuna alama walioiacha wala maendeleo. Kazi kubwa aliyoifanya Mwakajoka ni kununua ndoo zile za kunawia maji, zilikuwa ndoo 20, na zile ndoo moja inauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo ilitoa laki ngapi? 100,000. Akaipeleka kisimani pale. CCM oye! Sasa wananchi wanaweza kununua ndoo, wanazo nyumbani. Wananchi hawa wanataka watengenezee barabara, waletee shule, waletee umeme, hapo watakushukuru.
Tuwapongeze Mheshimiwa Shombe kama kazi mmefanya kuwatumikia wananchi. Hawa jamaa hawana deni. 2024 kuelekea 2025. Wapende 2025 waweke lami barabara zote hizi. Kama mashule wanamaliza, umeme wamemaliza, miundombinu ya barabara wanamalizia malizia, wapende watandike lami.
Hatuachi mtaa, tutashinda yote, tutashinda yote. Wenzetu kazi yao watalia sana, kwa sababu kulia ndio sehemu yao. Na niwaambie Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Wakati anatokea Mheshimiwa Magufuli hayati, kila mtu alisema sijui kama atafanya. Mama amepiga kazi. Hatujaiona mchango wa mwananchi anakamatwa, anaguswa, vitu vyote vimejengwa kwenye mji huu, hakuna mchango wa mwananchi. Ni rais mwanamke aliyetoa mfano. Kwa hiyo niwaombe, ukimkuta mtu anamsema Mheshimiwa Rais vibaya, ukiwa ni mwana CCM lazima umkemee. Ukimkuta mtu anamsema Mheshimiwa mbunge vibaya, mkemee. Ukimkuta mtu anamsema Mheshimiwa diwani vibaya, mkemee. Ukimkuta mtu anasema wenyeviti wa serikali za mitaa, wakemee. Kazi ya sisi wanachama ni kulinda viongozi wetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.